Hii hapa ni habari iliyowashtua watu wengi ya kifo cha makeup artist maarufu kabisa aitwaye Maya Mia, ambaye mpaka anafariki dunia alikuwa anaishi South Africa, lakini ni raia wa Macedonia. Amewahi kuishi Tanzania kwa zaidi ya miaka 10, alikuwa na uwezo wa kuongea Kiswahili. Na kingine ni kwamba Maya Mia alikuwa na mahusiano mwanzo kabisa, baada ya mwanzo, kwa sababu mwanzoni alikuwa ameolewa. Kuna wakati alikuwa na uhusiano na Idris Sultan. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018, lakini mwaka 2020 tukawa tunaona kwamba amekuwa na ukaribu ambao ulionekana kuwa ni wa kimapenzi, uhusiano wa kimapenzi na Ommy Dimpoz. Sasa hii hapa ni picha yake ya mwisho ambayo aliiweka siku tatu zilizopita, ambapo ukiangalia comments nyingi watu wanasema RIP, rest in peace na vitu kama hivyo. Hii hapa ni post ambayo aliweka wiki moja iliyopita, picha ambayo inamuonesha akiwa na waziri wa mambo ya nje wa Republic of North Macedonia. So hapa unaona mastaa kama Pearl Thusi ni mwigizaji na presenter nchini Afrika Kusini, ameandika RIP lovely lady, may love and many blessings rain upon you as you continue your journey. Pia watu wengi hapa wanaandika RIP, rest in peace na vitu kama hivyo, lakini wengi wanajiuliza chanzo cha kifo chake ni nini. Kwa hiyo ukipitia huku ndani utakutana na baadhi ya watu ambao wanauliza na wanajibiwa kwamba kilichotokea kwa mujibu wa taarifa ni kwamba amejiua kwa kujipiga risasi mwenyewe. Hiyo ndio taarifa ambayo watu wengi wanaiongea hapa, lakini vile vile nimezungumza na mtu wa karibu kabisa na marehemu Maya Mia, amethibitisha hilo kwamba kifo chake kimetokana na kujipiga risasi, kama ambavyo tutaona hapa katika posti yake. Mwamvita Makamba ambaye alikuwa rafiki yake kipenzi ameshare hii usiku wa Jumamosi hii na kuandika I love you forever Maya Mia. Alafu watu wanatoa pole hapa kama Salama Jabri amesema Maya may she rest in peace. Mange Kimambi kaandika pole sana, she was so beautiful. Mwana FA kaweka emoji za kulia pamoja na wengine. Ray anasema I knew Maya wakati anaduka Mayfair and Shoppers Plaza, married to a pilot. Nimeumia sana na kifo chake, it's painful, such a young woman, RIP. Comments za watu wengine hapa wanasema I'm very sorry darling for your loss, Mwenyezi Mungu akusimamie katika kipindi hiki kigumu. Lakini vile vile huku chini sasa tutapata watu waliouliza maswali na vitu kama hivyo. Kwa mfano anasema what happened to Maya, can anyone clarify, is that true that she shot herself, kwamba ni kweli kwamba amejiua kwa kujipiga risasi mwenyewe. Unaona wanahoji hiyo taarifa. Tukiangalia kwenye peji yake ya Instagram, nataka uone jinsi ambavyo alikuwa karibu na marafiki zake wa Tanzania. Hii hapa ndio peji yake ambayo mpaka nafariki ilikuwa na followers milioni 1.2, ambapo rafiki yake wa karibu kabisa alikuwa ni Mwamvita Makamba ambaye mara nyingi walikuwa wanasafiri pamoja. Unaona kama hizi ni picha zao, they were good friends. Mara nyingi walikuwa pamoja huko South Africa na hapa Tanzania vile vile. Unaona hii hapa alishare, lakini pia huku chini unaona hapa ni picha ambayo alipiga na January Makamba ambaye wafahamu kwamba ni kakake Mwamvita. Kwa hiyo family friend na vitu kama hivyo. Picha za huku chini pia unaona akiwa na Mwamvita Makamba vile vile. Ameandika from day one. Hapa alikuwa na gavana wa zamani wa Mombasa, Gavana Joho. Picha hizi nyingi kabisa na pikipiki hizi, lakini huku tukirudi chini picha ambazo unaziona nyingi zaidi akiwa na Mwamvita Makamba. Anasema walikuwa na urafiki wa miaka 19, 19 years of friendship and partnership, here's to many more. Kama ambavyo unaona hapa wanapiga cheers. Kwa hiyo Mwamvita Makamba amempoteza rafiki yake mkubwa kabisa dhati. Na kama ambavyo unamuona alikuwa ni mrembo na picha zake kama hizi ambazo unaziona zilivyo. Nataka nikupe kidogo background ya mahusiano yake na Idris Sultan, lakini vile vile na Ommy Dimpoz. Na Ommy Dimpoz aliwahi kuhojiwa kuhusiana na Maya Mia nadhani mwaka jana tu. Hapa utapata fursa ya kumjua zaidi Maya Mia ni nani. Na hizi ni ripoti ambazo tuliwahi kuzifanya hapa SNS miaka iliyopita kuhusiana na Maya Mia. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Na kweli umekuwa ni mwaka wa baraka kwa sababu ni mwaka ambao kwangu ni wa mara ya kwanza kuona pia Ommy Dimpoz akiposti Picha ama video zenye uhusiano na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wake. You understand? Tell us about you.
Anaitwa Maya Mia.
Maya.
Ommy. Hebu unajua kumpata Ommy ni madam, kumpata Ommy ni kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo Maya Mia.
Yeah, tell us about Maya.
Sijui hata niongee nini.
Of course watu wengi wako kwenye question mark. Kinachoonekana ni kama kuna mahusiano, umenielewa vizuri, lakini bado watu hawajaamini kwamba ni kweli kuna mahusiano au la.
Lakini kama
Pengine labda unaweza kusimplify hilo kwa watu ambao wanamfuatilia Ommy ili kuweza kufahamu undani wa hilo.
kiukweli huu mwaka haujaisha bado. Na mimi nachoahidi ni kwamba inawezekana mambo yakawa mazuri kuliko hayo mlioyaona. Kwa hiyo kwa sasa tuachie hapo, lakini mambo ni mazuri.
Alafu kingine yule alikuwa ni ex wa Idris Sultan.
Sio kweli, hata tumuite sasa hivi. Wewe Idi, we kipara? Anahojiwa.
Okay. Yeah.
Alijisingizia.
Kwa hiyo kwa picha hilo tutarajia kuna harusi au kabla mwaka huu kuisha.
You never know bro. Unaweza ukashangaa pale Ommy anaingia naye kama msizwa.
Ni kesi ya corona.
Yes.
Eh bwana, corona imefika hapa?
Yeah. Siwezi kukupa mkono mpaka uwe nani.
Labda ninywe. I won't get corona on the inside.
Kuna hii hapa video vile vile wako kwenye gari na vile vile Ommy Dimpoz akawa ameandika Maya Mia, akaweka emoji mbili za love. Alafu kuna picha hizi hapa, inaonekana kwamba ni birthday yake leo. So ameweka picha hii Ommy Dimpoz kwenye Insta story na kuandika happy birthday love. Na hii hapa vile vile ameandika Maya, akaweka emoji za love. Alafu video zingine wako tu pamoja hivi, wakiwa sehemu bila shaka ni South Africa. Na kuna hii hapa video wakiwa wanakula chakula. Angalia walichokuwa wanazungumza kwa ufupi.
So unajua kupika chakula cha Kiswahili?
Yeah, of course.
Kama chakula gani?
Samaki ya kupaka, mchuzi wa nazi, wa kamba, na ugali, ubwabwa.
Kuthibitisha kwamba ni kweli wana uhusiano, miongoni mwa zile post ambazo Ommy Dimpoz ameziweka, amezirepost katika Insta story yake Maya Mia, na katika picha moja ameandika asante mpenzi. Lakini kuna video ambayo ameiweka ya Ommy Dimpoz akimwimbia happy birthday, wimbo wa happy birthday. Ommy anamwimbia Maya kwa mahaba mazito, alafu akaandika Oms, akaweka emoji za love.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, baby Maya. Happy birthday to you. Yo, pretty girl, you still look like 16. Sheesh. Happy birthday. Kiss kiss.
So ndo hivyo, Ommy Dimpoz amethibitisha kwamba yupo mahabani na Maya Mia ambaye ni maarufu sana kwenye akaunti yake ya Instagram, ana followers milioni 1.3. Kwa hiyo ni mkubwa, ana mashabiki duniani kote kwa sababu makeup zake anazofanya ni za kimataifa, yani anafuatiliwa na watu wengi sana. Kama umesahau nikukumbushe ilivyokuwa kipindi kile wapo na Idris Sultan, lakini pia katika hiyo story ambayo niliweka ilikuwa ni Julai 2018, nilisimulia vile vile historia ya huyu Maya ili uweze kumfahamu vyema, ambaye sasa hivi ndio hivyo tena ni shemeji yetu. Alikuwa shemeji yetu kwa Idris Sultan na sasa hivi ni shemeji yetu tena kwa Ommy Dimpoz.
Jamani, kama unamtafuta Idris, yuko na mimi, nimshamlisha, yuko salama, yani yuko hai. Usimtafute, yuko poa tu. Eh bwana, huyu kaka wetu anafanyaje? Anakula nini? Hiyo samaki mbichi.
Comprendere la vie.
Mbona samaki mbichi wena? Unakula?
Nyasha.
Sikuachi bwana. You're stuck now.
Watakuwa wanajiuliza huyu Maya Mia amekijuaje Kiswahili? Sasa nitakueleza historia yake ili uweze kumfahamu vizuri kabisa Maya Mia ambaye ndio girlfriend wa sasa wa Idris Sultan. Alihamia jijini Dar baada ya kuolewa na Mtanzania ambaye anaishi Dar es Salaam. Alizaliwa nchini Macedonia na kukulia huko. Kwa baada ya kuolewa na kuhamia Tanzania, ilimbidi ajifunze Kiswahili ambacho kwa sasa anakiongea bila wasiwasi.
Amini anaweza kuongea kama Watanzania wengine mpaka na kile cha pwani. Wazazi wake ni watu wanaopenda sana sanaa, na kutokana na kukua kwenye mazingira hayo alijikuta naye akipenda sanaa hasa uchoraji. Akiwa mdogo aliwahi kuwa modo pia, na alivutiwa sana na uwezo wa makeup artist katika kutumia mikono yao kubadilisha sura ya mwanamke na kumfanya avutie. Nilijua mara moja kuwa hiki ndicho nataka kufanya, anasema Maya kwenye video ya YouTube aliyoiweka kuelezea safari yake katika fani hiyo. Ninataka kuwabadilisha wanawake, nataka kufanya waonekane na wajisikie warembo. Sawa, urembo huanzia ndani, lakini unapovutia unajisikia vizuri pia. Hivyo nilijua tu nitakuja kuwa makeup artist. Alianza kujifunza kutoka kwao na kujifunza pia yeye mwenyewe. Baada ya hapo watu walianza kumtafuta kutaka huduma yake, japo awali hakuwa anatoza chochote. Baada ya wateja wake kuwa wengi ndipo alipoanza kutoza gharama. Alipokuja Tanzania mwaka 2004 na kufungua duka lake la nguo ambalo aliliita Maya Vintage Boutique pamoja na studio ya makeup, aligundua kuwa hakukuwa na makeup artists kabisa hapa Tanzania. Naamini nilikuwa mwenyewe tu kipindi hicho, kwa kuwa sikuwahi kumsikia au kukutana na yeyote aliyekuwa akifanya makeup. Kwa hiyo watu walikuwa wakisikitika kidogo kuhusu kwa nini mtu anahitaji kufanyiwa makeup. Nilipoandikwa kwenye magazeti ya majarida ya ndani, habari kuhusu mimi zilisambaa na watu wakazijua kazi zangu. Kwa hiyo nikaanza kutafutwa na baadhi ya mastaa wa Tanzania walionitaka niwafanyie makeup kwa cover zao za album, magazine covers na photoshoot, alisema Maya. Leo naweza kusema kuwa kuna makeup artists wengi nchini Tanzania na mapenzi kwa makeup yamekuwa na kiwanda kimepanuka, hivyo nina furaha kuwa hapa kwenye wakati ambao kilikuwa kinapanuka na kukua. Lady Jaydee na Vanessa Mdee ni miongoni mwa mastaa waliowahi kufanyiwa makeup na Maya Mia. Hata hivyo, kabla ya hapo alikuwa haoni haja ya kujiunga kwenye mitandao ya kijamii hadi pale rafiki zake walipomshawishi. Miaka kadhaa iliyopita, rafiki yangu alinilazimisha nijiunge na Instagram, anasema. Sikuwa napenda mitandao ya kijamii, kwa hiyo sikupenda kufungua akaunti hiyo, lakini baada ya kushawishiwa sana niliamua kuifungua na nikawafollow makeup artist kadhaa waliokuwa wakionyesha kazi zao na picha nzuri. Hivyo niliamua kuposti zangu mwenyewe. Nilivutiwa sana. Nilipoanza kuposti zangu, watu wengi wakaanza kunifuata, kulike picha zangu na pia kuchangia kuniomba kuweka picha tofauti na kuniomba kufungua akaunti ya YouTube, na ndio maana nina channel yangu leo. Channel ya YouTube ya Maya ina subscribers zaidi ya milioni 1 hadi sasa. Anasema kadri followers wake walivyoendelea kuwa wengi kwenye Instagram na YouTube, alijikuta akitafutwa na makampuni mengi ya bidhaa za makeup ambayo ilimtumia makeup zao kuzifanyia review kama uchambuzi, na hiyo ikawa faida kwake sababu Tanzania haikuwa na maduka makubwa ya vipodozi. Leo hii Maya amekuwa miongoni mwa makeup artist maarufu sana duniani, na wanawake wengi wanaopenda kuvutia wamekuwa wakifuatilia tutorial zake kwenye channel yake ya YouTube. Kuna video hadi zina views milioni 10, milioni 15, na wengi ni wa nje kwa sababu anatumia Kiingereza. Maya anatoa funzo ya jinsi ya mitandao ya kijamii inaweza kumfikisha mbali msanii. Amefanya kazi kubwa na sio ndogo kwenye industry ya makeup, na yote ilianzia social media. Anasema Vanessa Mdee ambaye nilimhoji kuhusiana na Maya. Taratibu akaanza kuonekana na kufahamika kimataifa zaidi mpaka kutengeneza product zake, ameongeza Vanessa. Sasa baada ya kipindi hicho ikapita muda fulani hivi akawa amekaa kimya sana, na mpaka watu wakawa wanamuuliza Maya Mia amekwenda wapi. Sasa ikaja kubainika kwamba kwa sababu alikuwa ameolewa kama nilivyosema hapa Dar es Salaam na alikuwa anakwenda sana Zanzibar, ikagundulika kwamba ametarakiana na mume wake. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake, akawa kimya, na unajua tena kama walikuwa wanapendana lazima kilikuwa ni kipindi kigumu. Kwa hiyo alikuwa na stress sana na alipungua, na watu walikuwa wanaona kabisa kwenye video zake alipoanza kupost kwamba nilikuwa naona comments watu wanasema Maya, I can see that you're very sad, na ni kweli ilikuwa inaonyesha hivyo. Kwa hiyo amekwenda South Africa sasa hivi, amehamia Afrika Kusini ambako anaishi sasa. Muda huu sasa ikaja kubainika kwamba tayari ameanzisha uhusiano na Idris Sultan, na kiukweli kabisa kwa wale ambao wanamfuatilia watagundua kwamba Maya sasa hivi yuko very happy, amekuwa na furaha sana, na pengine Idris Sultan ni sababu ya yeye kuwa na furaha hivyo.